Kuna wakati mwingine mwanaume wako anaweza akawa amerudi nyumbani, lakini wewe mwanamke unaona kama hakuna mtu aliyerudi, wala hakuna kitu chochote kile ambacho kimetokea hapo nyumbani kwako. Hiki kitu unapokuwa unakifanya unasababisha mwanaume wako ajisikie vibaya. Na wakati mwingine anapokuwa amefika, unaanza kumwambia shida ambazo zimetokea hapo nyumbani, unaanza kumsema, unaanza kumlaumu, unaanza kuongea maneno mengi sana. Unaongea maneno ya kumuudhi, unaongea maneno ya kumkejeli. Mwisho wa siku huyu mwanaume anakuwa anajisikia vibaya, anaona yani muda mwingine akiwa kazini na anatamani kwanza usiku usifike. Na kuna wakati ambao huyu mwanaume akitoka kazini anapitia huku kwenye manyumba ya starehe, anakaa kule, anakutana na wale wanawake ambao wanahudumia katika mabaa. Sasa sisi wale wanawake inaonekana wanafundishwa namna kuwakea wateja. Kwa hiyo anafika anamkea, anamgusa mwanamke, hasemi chochote kile, anajisikia tu vizuri, anamkaribisha, anaongea naye kwa maneno mazuri. Kwa hiyo huyu mwanaume anaanza kujisikia vizuri kuwepo manyumba ya starehe kuliko kuwepo nyumbani. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaweza kaa kule akalewa, karudi nyumbani amelewa tu ili aweze kupishana na kero ambazo ziko hapo nyumbani. Kwa hiyo wewe kama mwanamke inabidi ujitambue. Wakati mwingine mwanaume wako anapokuwa amerudi nyumbani, mfanye ajisikie vizuri na awe anatamani kurudi nyumbani kila wakati. Atajisikiaje na atatamanije kurudi nyumbani kila wakati? Ni kutambua wakati wako, ni kuitambua nafasi yako. Na kuitambua nafasi yako unasababisha huyu mwanaume wa kwako awe anatamani kurudi nyumbani kwa sababu wewe umejua nafasi yako na unajua kuongea kulingana na mazingira.